السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي قد بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجحد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدث في الدين بدعة، فإن كل بدعة ضلالة، فإن كل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أصحاب النار. يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa wallahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwaombee dua ndugu zetu waliokuwepo huko Palestina, wanaopatwa na madhila makubwa, wanaouawa kidhulma kutokana na Mayahudi. Qala Allahu ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qawmi alladhina kadhabu biayati Allahi wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, mathalu alladhina humilu at-taurata, mfano wa wale waliopewa Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha hawakuichukua kwa kuitumia. Kamathali alhimari, ni mfano wa punda, yahmilu asfara, aliyebebeshwa vitabu vizito hadi akashindwa kupata nafuu. Bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llahi, tena kibaya kabisa walikadhibisha maneno ya Allah azza wa jalla. Wallahu la yahdi alqauma alzalimin, na yeye Allah azza wa jalla awaongozi njia ya kheri watu madhalim. Ndugu zangu katika imani, Mfano wa wale waliopewa Taurati kisha hawakuichukua kwa kuitumia. Ni wanani hao? Ni wale Mayahudi ambao ni wale watu wa Musa, ambao ni watu wa Musa, ambao ni Mayahudi. Yani Allah Azza wa Jalla anatupigia mfano sisi umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tusiwe kama wale Mayahudi, tusiwe kama wale Mayahudi, tusiwe kama wale Mayahudi walio Taurati hawakuichukua kwa kuitumia. Tusiwe kama hao Mayahudi. Na ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Isra na Miraji, alipofika mbingu ya sita akakutana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akakutana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalimia Nabii Musa, assalamu alaikum. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaitika, wa alaikumus salam. Ndugu zangu katika imani, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa anaenda mbingu ya saba, basi Nabii Musa alayhi salatu wassalam alilia sana. Allah azza wa jalla akamuuliza, Allah azza wa jalla akamuuliza, ya Musa, ewe Musa, wewe unalia nini? Ni jambo gani linalokuliza? Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, linaloniliza mimi, huyu kijana ambaye aliyonisalimia mimi umemjaalia katika umma wake, wataingia watu 70,000 katika pepo yako wewe Allah azza wa jalla bila hisabu, bila hisabu. Ila Nabii Musa alayhi salatu wassalam akasema, ila mimi watu wangu ya Rabbil alamin, kazi yao walikuwa wakikuasi wewe Allah azza wa jalla, ndiyo kazi yao, walikuwa wakikuasi wewe Allah azza wa jalla. Na kweli wale watu wa Musa ni kweli walikuwa wakimuasi Allah azza wa jalla. Ndicho Nabii Musa alayhi salatu wassalam kilichomliza, ndicho kilichomtoa machozi. Na ndugu zangu katika imani, hilo ni kweli kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwaokoa wale watu wake, yani aliwavusha katika bahari ya Sham. Na sababu ya kuwavusha katika bahari ya Sham, sababu ya kuwavusha katika bahari ya Sham ni Firauni, na majeshi yake walikuwa wakimkimbiza Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake. Na Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipofika pale katika bahari ya Sham, akaangalia nyuma, akamuona Firauni na majeshi yake wanakuja. Akamuona Firauni na majeshi yake wanakuja. Basi baadhi ya watu wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam ambao ni wale Mayahudi wakamwambia, we Musa, una lolote wewe?
Wewe una lolote wewe? Mpaka Firauni yule pale nyuma anakuja, we Musa una lolote? Wale watu wa Nabii Musa ambao ni Mayahudi wakaondoka zao, ila wengine wakamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wengine wakaondoka, wengine wakamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, kwenye mkono wako si umeshika fimbo, hiyo fimbo ipige katika bahari. Basi ile fimbo akaipiga katika bahari, bahari likagawanyika, mpaka kuna njia katikati. Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake wakapita zao. Firauni na majeshi yake alivyofika pale katika bahari ya Sham, njia bado ilikuwepo, ila akawaambia majeshi yake, subirini kwanza, msipite. Yaani majeshi yake wakamwambia Firauni, wa vipi wewe? Wasi Allah bwana. Kwa sababu Firauni alikuwa akijiita yeye Allah. Sasa wenyewe wakamwambia, wewe si Allah, Allah gani anaogopa ogopa? Firauni yeye si mzee wa masifa, na yeye ana kibri. Firauni akaanza kucheka cheka, akasema mi Allah, Allah, mi Allah. Firauni wakapita, Firauni na majeshi yake wakapita katika ile ile njia waliopita Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake. Firauni alipofika pale katikati ya bahari, basi bahari likaziba ile njia, kwa hiyo wakazama mule katika lile bahari. Eti yule Firauni laanatullahi alayhi, mule katikati ya bahari, eti ndiyo akaanza kutoa shahada, yani ile anaanza ashhadu alla malaikatul mauti, akachukua roho yake haraka sana kabla hajaimalizia ile shahada. Kwa hiyo Firauni na majeshi yake na mafarasi yao wakafa mule mule katikati ya bahari. Kipindi hiko Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake kishavuka bahari, kishafika mbali na watu wake, kishafika mbali na watu wake. Wakafika sehemu wale watu wa Musa wakamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, sisi tunasikia njaa, muombe Mola wako atupe chakula. Bas Allah azza wa jalla akawateremshia vyakula, akawateremshia vyakula kutoka mbinguni. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaanza kuwalingania, wakapinga. Walipopinga tu Nabii Musa alayhi salatu wassalam akakunja sura, akakasirika, akawaambia, yani nyinyi mnanisumbua sana, mnanisumbua sana. Kule katika bahari kule, kwa uwezo wa Allah nimewavusha. Hapa mmesikia njaa, Allah azza wa jalla akawateremshia vyakula kutoka mbinguni. Sasa ninawalinganieni mnapinga. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaondoka zake, akawaacha.
Akakasirika. Qala Allahu ta'ala wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tudunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, wa idh qala Musa liqaumihi, pindi Musa aliposema kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tuduna, kwa nini mnaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na hali ya kuwa mnajua mimi ni mtume wa Allah kwenu. Falamma zaghwa azagha Allahu qulubahum, na walivyoingia katika upotevu, basi Allah azza wa jalla akaziachilia nyoyo zao ziende huko huko katika upotevu. Wallahu la yahdi qauma alfasiqin, na ya Allah azza wa jalla waongozi njia ya kheri watu mafasik. Na hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, anasema ndipo pale Musa aliposema kuwaambia watu wake, enyi watu wangu, kwa nini mnaniudhi na aliyekuwa mnajua mimi ni mtume wa Allah kwenu? Na walivyoingia katika upotevu, basi Allah azza wa jalla akaziachilia nyoyo zao ziende huko huko katika upotevu. Basi Allah azza wa jalla akaziachilia nyoyo zao ziende huko huko katika upotevu, naye Allah azza wa jalla awaongozi njia ya kheri watu mafasik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.